Sifu Yesu Kristo. Zangu wapendwa, Yesu anawalaumu waandishi na Mafarisayo. Ole wenu nyinyi waandishi na Mafarisayo, wanafiki. Mnafiki anakuwaje? Ni mtu anayeishi pande mbili. Kwa nje anaonekana hivi, lakini ndani anaonekana tofauti, au hapa anaonekana hivi na hivi hivyo. Lakini anawafananisha Mafarisayo na waandishi katika unafiki wao na makaburi. Kama makaburi yamepambwa kwa nje na tiles, malumalu hizo, lakini ndani ni mifupa. Imepambwa kwa nje chokaa vizuri, lakini ndani ni uchafu pamoja na ni mifupa. Lakini maana yake Yesu anatufundisha sisi, hawa Mafarisayo wanafundisha dini, wanajua sheria, manabii walisema nini, Torati ilisema nini, lakini hawaendi na yale mafundisho. Lakini kikubwa zaidi wanafundisha hayo vizuri na kumkataa Mungu. Kama wanayafahamu mafundisho hayo tangu Musa, Torati, manabii waliongea juu ya ujio wa Yesu, na Yesu amekuja, wanamkataa. Ni unafiki mkubwa kwamba unachukua mafundisho ya manabii waliofundisha kuhusu Mungu, lakini unamkataa Mungu mwenyewe. Tena naendelea kusema, enyi Mafarisayo mliopo, mnayapamba makaburi ya manabii vizuri. Manabii wetu walikufa, makaburi mnayapamba makaburi yao. Nasema ni unafiki kwa sababu baba zenu waliwaua hao manabii. Waliwaua, nanyi mwayapamba makaburi hayo. Mnaungana nao baba zenu kwa sababu mnamkataa wale manabii waliyemtabiri amekuja, mnamkataa huyu Yesu. Nasema muishi katika haki. Sisi ni wafuasi wa Kristo, tunaweza kuwa wanafiki na tunaweza kuishi unafiki mara nyingi. Maana yake kile tunachokiamini muda mwingine tunasema tunaamini, lakini muda mwingine hatuishi kile tunachokiamini. Basi Mungu atujalie katika maisha yetu kuwa wa kweli. Katika amri ya 8 tunaambiwa tusiseme uongo. Maana yake tuwe wa kweli. Kwa maana gani? Ukweli katika kuishi, lakini ukweli katika kutamka. Kristo ndiyo kweli, njia na uzima yetu. Kuishi kwetu kuwe kweli, kwa maana yake tunamfuata Kristo, tumuishi Kristo huyu, lakini kinywa chetu kitamke kweli kama Yesu anavyotaka. Kinyume chake tunaweza kutamka maneno mazuri, lakini ndani ya mioyo yetu tunasema mimi napingana nacho. Lakini basi kama wafuasi tusitafute sifa kwa watu, tumuishi Mungu. Tukiwa kweli, tukiwa katika haki, tutapendezwa na Mungu. Hata binadamu akituchukia, lakini basi tupendezwe na Mwenyezi Mungu katika kuishi kweli na haki hiyo. Paulo anawaambia Wathesalonike waishi katika hiyo kweli kwa kujipatia kila siku maslahi, chakula chao kwa kutenda kazi. Basi Mungu atujalie kudumu katika hiyo haki. Kile ninachokipokea nikipokee katika haki, lakini najitoa mimi nijitoe pia katika haki, ili ninachokifurahia basi ni kutokana na matunda ya kazi tunazozifanya. Kristo.